Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Mwenyezi Mungu atuamrisha, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu atuamrisha uadilifu na wema, uadilifu na wema, na kwamba sisi hapa tuko hapa twataka kuwapa shukrani wasimamizi wa jambo kama hili kwamba wamefanya wema. Ilobaki sasa ni uadilifu. Umma wetu sasa hakuna tena kupambana na mtu yoyote bila ya kuwa tutakuwa pamoja na chini ya kivuli cha adala. Tutapambana na atakayekuja yoyote, tutapambana kwa njia mzuri, ili risala yetu, message yetu itakuwa ndio muhimu kwa masala ya watoto wetu, masala ya miji yetu. Alamatul imani hubbul watan, alama ya imani ni kupenda mji wake mtu. Kwa hivyo sisi tumekaa pamoja kitambo kidogo, Sheikh Abu Hamza na Sheikh Muhammad Dor wasema bwana, hakuna tena masala ya SUPKEM, masala ya CIPK, masala baraza la wazee, baraza la nani, lakini ni haraka. This is a movement. Ni a movement ambayo jina lake ni adala, ni uadilifu. Twataka uadilifu, na uadilifu twawaambia na twaiambia serikali kwanza huanza juu kisha ikashuka chini. Hakuna bottom up, ni up bottom. Ni yeye awe mwadilifu yeye na watu wengine. Nani atatengeneza chumvi ikiwa chumvi yenyewe imeharibika? Man yasluhu almilh idha almilhu fasad.
Takbir!
Watoto wetu sisi ni majukumu. Mwenyezi Mungu wametengeneza haya mambo katika kukuza nini? Waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun, mpaka mwisho, wazadahu fil ilmi wal jismi. Twazidisha elimu. Elimu ni msingi wa hapa. Watu walijua kuandika Kenya kabla hapa, watu wakiandika kabla wengine hawajaandika. Sisi institution zetu ziko kabla ya kuwa kulikuwa na kitu chaitwa Kenya. Twajua kuandika kabla ya wao. Kwa hivyo na twataka kukuza ile elimu. Hayatokwenda mambo bila ya kukuza elimu na bila ya kukuza mwili. Watoto lazima rawihu alquluba sa'atan fa sa'a fa inna alquluba idha kallat amiyat. Mtume asema ile nyoyo huchoka, wakisha kusoma watakuja hapa, kutakuwa na programs za kila namna. Twataka gym hapa, twataka volleyball hapa, twataka basketball hapa, na watu wako wa kufanya mambo kama haya. Wako investors waweza kutusaidia, wataka kuona hatua zetu, na tupambane na haki zote za raia wetu, moja ikiwepo ni hii Mongokaa. Tuwaeke political saka zote pamoja, tuwe twazungumza lugha moja, mwelekeo ni mmoja. Saidina Ali alikuwa na msemo wake sana, akimwambia gavana wake Malik Ashtar, akamwambia ittaqullaha wa nadhmi umurikum, mcheni Mwenyezi Mungu na mpange mambo yenu. Mambo yakitopangwa yatakuwa chaotic, itakuwa msege mnege.
Lazima tupange mambo yetu, tuangalie watoto wetu, tuangalie kila mmoja ajitolee. Kwa ziko brains nyingi hapa, ziko brains nyingi hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie. Hii is the beginning. Twaiona nuru ya inakuja katika mwezi mtukufu huu wa Dhulqaada. Mwenyezi Mungu atatufungua. Mwenyezi Mungu atengenezee miji yetu, auondoe ufisadi ulioko ndani ya miji, ufisadi ulioko kwenye nyoyo za watu. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno kila anayekuja hapa ana zile key points tunazopata sisi, na hii story ya kila siku kuwa this is the beginning, we are coming, kisha alafu yavunjika. This has to be a real beginning for us to keep our differences aside and go for that one goal, and that is our society. Ningependa kutambua uwepo wa ofisi ya Women Rep ambayo inawakilishwa na dada yetu Sheila. Asante sana kwa uwepo wako, tumekuona. Pia ningependa kuwajulisha sote, kati yetu sisi kuna kijana mmoja ambaye kwamba walianzisha mentorship in schools, na wao wanakuwa wana program nyingi, hata wameanzisha program za tuition pia, si mwingine. Ningependa tu just aonekane kuwa katika a society yetu we have kids, we have youths that care for the youths as well. So ndugu yetu Samir Hashim yuko hapa pia, senior gender officer wa the county of Mombasa, pia anaendelea na hiyo shughuli. Wako pale For Jesus, na leo pia rasmi wanawaalika, wanafungua tuition hapa Madrasatul Abrar, hapa Abrar Muslim School, saa hii saa 10, saa 10 na nusu inshallah, nyote mwalikwa. Saa hii ningependa kumuita sasa, sijui mwanzo manake alikuwa na reservation, so should I call who? Yeah. Haya, sasa tutamuita Sheikh Dor, kisha Sheikh Dor atamwalika representative wa kadhi. Sawa. Basi ushaisikia al-amru done. Sheikh Abu Hamza utazungumza. Salamu alaikum.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tumpa dakika tatu tatu, ametuambia ya kwamba ametuatia vitu viwili, Kitabullah wa sunnati, na mkifuata vitu viwili hivi hamutapotea abadan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuatia Qur'an na mafunzo yake. Ndugu zangu, wazee wangu, tujikumbushe neno moja tu. Wakati wa mwezi wa Ramadhani, mpaka kwenye magazeti wameandika ya kwamba wenye biashara wa muguka, wenye biashara wa miraa, wenye biashara wa ulevi aina yote, wameandika ndani ya gazeti hapa Kenya ya kwamba Mombasa kwa kibiashara ni mwezi mbaya sana, mwezi wa Ramadhani. Kwa kuonesha ya kwamba jambo la kwanza, sisi ndio ambao tunawapatia biashara kubwa ila mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tuna heshima ya dini yetu. Mwezi wa Ramadhani hatutumii muguka, miraa na ulevi aina yote. Kwa nini ikawa miezi 11 hatumchi Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko kwenye mwezi wa Ramadhani peke yake? Ndio Sheikh Yusuf Abdi alipotumia ile aya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mimi natumia aya Mwenyezi Mungu aliposema, qul inna salati wa nusuki Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ikiwa hakika sisi Waislamu tutashika aya hii kisawa sawa kama alivyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, inna salati, swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukishika aya hii kisawasawa, basi yote ambayo tumeyazungumza na tutaka kuyazungumza, inshallah tutaweza kufaulu. Bila ya kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutafanya mikutano mingi mno, lakini hatutafaulu. Kwa sababu ya dakika 3, na narejelea jambo moja alilozungumza Sharif Mudhar Khitami, naibu wa mwenyekiti wa SUPKEM Kenya nzima. Kuanzia hivi leo insha Allah tumekubaliana ya kwamba vyama vyote tutashirikiana kwa mwavuli mmoja ambao utakuwa waitwa Adala. Hatakwenda kwa vyama mbalimbali kabisa, ili tuangalie maslahi ya umma. Na hicho chama cha Adala sitazungumza leo, lakini kwa ufupi kitaingilia, baada ya kuingilia masala ya afya, kitaingilia masala ya nafasi za kazi.
Takbir!
Tena tutakwenda kulingana na katiba. Katiba ambayo iliyosema na yasema katiba yetu ya Kenya ya kwamba kila kaunti nafasi za kazi 70% mwanzo wapawe watu wa pale kwenye kaunti ile. Adala itafuata kaunti moja baada moja. Tuangalie ya kwamba je, kaunti ya Lamu, kaunti ya Tana River, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kwale, kaunti ya Taita Taveta imewapa watu wao 70%, na watu wao nani? Ukiangalia kwenye kitabu chako hivi sasa hivi upande wa nyuma utaona kuna mahali imeandikwa district. Ikiwa kitabu chako kimeandikwa Mombasa, uwe dini yoyote, uwe ni kabila yoyote, wewe ni mtu wa Mombasa. Lakini ikiwa hakikuandikwa Mombasa district, basi malasaf wenzetu wafanya hivyo. Kaunti 47 wenzetu wafanya hivyo, na sisi itabidi tufanye hivyo. Ndio katiba inavyosema, hatuendi kinyume kabisa. Utaangaliwa ID yako nyuma, fungua, ikiwa district ya Mombasa, hatuangalii dini, hatuangalii kabila, hatuangalii utoka wapi, wewe utakuwa ni mtu wa Mombasa. Watu wako wengi ambao hawana makazi, ambao wamesoma hapa kwetu Mombasa, wengi sana. Wende kwa Sheikh Abu Hamza, wende kwa Sheikh Mudhar, waje msikiti wa Mbaruku, tutawapa istishhadi, shahada kuanzia watu ambao waliopata na kufaulu wakapata degree, watu ambao waliopata masters, wote tunao, hata madaktari tunao ambao hawana makazi. Kwa nini? Si ya kuzungumzwa leo, lakini Adala itafuata insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri, kikao hichi kiwe ni kikao cha kuendelea, kikao hichi tusahau yote makosa tuliyofanya, bal Mwenyezi Mungu atutilie baraka, na inshallah tuwe ni wale ambao ni inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, basi sisi tutakuwa ni watu ambao tumeshaamua kubadilika na kubadilisha tabia zetu. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Shukran wa jazakumullahu khair. Pale alikuwa akitaja uangalie district kwenye ile kitambulisho chako. So I was the first one looking at my ID. Kweli, je, mimi ni mtu wa Mombasa ama natoka mahali ingine? On a lighter note, haya, ningependa kumwita representative wa trustee ambaye si mwingine bali ni Mr. Mamo, aje hapa naye atoe his few remarks Ikiwa tukibakia na watu wawili, alafu tufunge kikao chetu inshallah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Representative of Chief Kadhi, respected scholars, my sheikhs, respected elders, my brothers, my sisters, the youths, salamun alaikum. Mi niko hapa on behalf of the trustees, ni nitajaribu. Mi niko hapa on behalf of the trustees wa hiyo Makadara Ground, Sheikh Muhammad Saleh Bawazir, na pia babangu Mheshimiwa Sajjad Rashid. Na niko na shukrani sana kuangalia hiyo nafaa leo imeanza kukua pahali. Nakumbuka mwaka 2 ama mwaka 3 nilipata organizer walikuja ofisi yetu kuzungumza na mzee, na tuliuliza kama tufanye, lazima tuanze opening. Na it's a very proud moment for us today as the trustees, not only for us, but I think for the community, especially for the Muslims, especially for all the organizers, especially the management committee who organized this foundation, opening of this place. It's a great moment, and I've heard a lot of comments today from all the sheikhs. And honestly, like the speaker said, all the sheikhs are there. People like me have no words to say. We cannot speak in such occasions. Wale sheikh zote umezungumza, sisi sasa tunasema amin, na inshallah tutafanya kazi pamoja na hawa. Na inshallah tumezungumza, nimeona pia coach alisema kama you want sponsorships, nataka youths wapatiwe kazi na wapatiwe bidhaa kufanya ma football, ma volleyball. Inshallah mimi kwa mwanafunzi zangu kidogo kidogo nitaangalia vile naweza pata kazi kwa watu wote. Sababu sisi pia kwa vile manufacturers wa Kenya, na tuko na factory hapa Kenya Mombasa, lazima nishaambiwa na mzee pia mara mingi, lazima watu Mombasa, watu wa pwani kwanza wapatiwe kazi, alafu watu wengine. So nitaketi na washeki zote. Sheikh Muda ni mtu wa nyumbani, ni kama ni mentor yangu, alikuwa mwalimu yangu pia skuli. Nitaketi na hawa, nitaangalia vile kazi zinazosaidiana, na pia kwa upande wa soka na sports tuangalia vile zinazosaidiana, tufanye kazi pamoja, maybe to sponsor tournament moja mbili, pate wazee, pate vijana wafanye kazi na wasitangetange, wapate ingine kufanya kubwa. They should sweat their sweat here rather than sweating in other things. So inshallah, with these few words, thank you all. Nashukuru sana. And like we have heard, it's only Allah and Mwenyezi Mungu can thank you all. We are just humans. All we can say is asante and shukran lillah. Salam.
Shukran. Takbir. Basi takbir, toeni nguvu, ni sponsor huyu. Basi asikie naye mambo, sio amseme mko hivi tu. Takbir! Takbir! Naona sasa atasikia raha, sema ataleta kila kitu huku. All the CSR ni hapa. Basi. Alright, sasa tungependa kumuita Sheikh Abu Hamza na kumwambia mashallah yeye ni mchunga wa wakati. Lakini ikifika mambo ya jamii huwa anakuwa na hamasa mashallah. So Sheikh Abu Hamza, 3 minutes tafadhali. Tafadhali nikwambia hapa, maana yake nikikwambia kwenye speech utaniambia wewe tulia kijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Kwanza protocol observe kwa sababu watu ni wengi hapa kuwataja sitoweza, lakini mimi nikitaka wazazi walioko hapa wazingatie mambo matatu, kisha kuna mambo saba ni ya Harakat al-Adala, yani movement of Adala itaangalia mambo saba, lakini nataka wazazi wazingatie mambo matatu: al-ilmu wal-iman wal-akhlaq. Watoto wenu waleeni katika malengo haya matatu na watoto wenu hawatopotea kabisa. Al-ilm wal-iman wal-akhlaq. Waleeni watoto wenu kwa elimu na imani. Imani hukuzwa kwa kufanya ibada. Kwa hiyo wafundisheni watoto wenu asubuhi wakitoka, kabla kutoka wafanye adhkar, wasome Qur'ani, wafanye qiyamul layl, ibada zote za nawafili na za faradhi, na akhlaqi njema. Kisha mambo saba ambayo Harakat al-Adala wal Islah itaangalia ni haya yanayofuatia: moja, al-ilm; pili, al-iqtisad; tatu, al-mujtama; nne, al-wadhaif; tano, al-qiyada; sita, as-siyasa; saba, ar-riyadha. Mambo haya saba itakuwa Harakatul Adala wal Islah yatachunguza mambo haya kwamba twenda sambamba kama watu wengine, na haya yote tutakayafanywe kwa adala, kwa uadilifu, justice. Ni movement of justice katika education, economy, society, Chance of jobs, leadership, politics and sports. Haya mambo saba Harakatul Adala wal Islah itakuwa ikiangalia na kuyafuatilizia moja baada nyingine. Wabillahi tawfiq. Namuita Maulana Alqadhi aje tuzungumzie. Ule bwana alisema mimi nikizungumza wana hamasa atachukua wakati mwingi, lakini la, ni mimi nachunga wakati vile vile. Tafadhali Maulana Alqadhi. Tena huyo alisahau kumrecognize, kisha utakoseshwa cheti cha kuoa. Shauri yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، Sheikh Yusuf ameninyang'anya hiyo aya kwa sababu that was my target, but alhamdulillah kafa. Na hakika sisi kama umma ya Kiislamu siku zote twakosa mwelekeo kwa sababu ya kwenda kando na maadili yetu na dini yetu. Otherwise kama sisi tutakuwa katika taratibu tuliopangiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, mambo yetu yote itatengeka, itakuwa sawa namna inavyotakikana. Na inshallah taala, kwanza sijasahau, nisisahau, muda pia ni kidogo mchache niliopewa dakika 3. Wale waliotengeneza Makadara irudi katika asili yake na kuelekea katika njia kuwa katika asili yake ambayo daktari alitueleza namna ilivyokuwa Makadara. Pokeeni bishara njema kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nasi anfa'uhum linnas, watu bora ni wenye kufaa umma kwa matendo yao, kwa action zao, kwa kila kitu. Ukitoa nasaha na ifaidi, ukifanya jambo kama hili ifaidi, ukifanya action fulani yenye kufaidi, haya yote ni unaingia katika miongoni mwa hiyo daraja. Antum anfa' linnas wa antum khairan nas, nyinyi watu bora insha Allah taala mbele ya Allah, wenye kuchangia na wale wanachangia vijana kufanya cup hapo nini, wengi najua anaangalia kwa mbali. Nyote Mwenyezi Mungu awajazi kila la khairi. Mambo ya mgoka, kwanza inshallah natoa udhuru kwa Chief Kadhi, ameenda safari kidogo, ndio maana amenibandika hii kofia kubwa ambayo siwezi beba, isipokuwa hata mimi ni kadhi. Lakini mambo ya umma si zote yatuguza. Sisi ni umma moja, kitu moja, popote tupo ni kitu kimoja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi ni kitu kimoja, mwili mmoja. So hii movement, asisemi hiyo ya adala kwa sababu mimi sitaki kuongea siasa, lakini naweza ongea kuhusu kitu inaathiri umma kwa sababu mimi moja miongoni mwa umma na moja miongoni mwa watoto ni watoto wangu, watoto wetu. Kwa hivyo sisi tukue wa kweli katika kupigana na hii janga na tutaweza. Namna alivyosema ndugu yetu, ikiwa ndani ya moyo wetu ni wa kweli, na la shaka sisi tunaweza na kwa haraka tena. Kwa hivyo jazakumullah khairan. Tupigane na hii janga. Hii janga sio Mombasa peke yake, iko sehemu yoyote Waislamu wanaishi, hii janga iko. Northeastern na Coast ndio sehemu hii balaa yaliwa sana, na pesa nyingi mabilioni yatumika katika kutumia hayo, na familia nyingi yavunjika kule Kadhi Scott kwa sababu ya wazazi kubobea katika hali ya miraa, ndio wanaacha responsibility yao na jukumu yao, familia yavunjika. Bibi yasema siwezi sasa, haya yamezidi. Bwana yakuja anarudi nyumbani saa 9 ya usiku, haonekani, halipii watoto, pesa kidogo akipata ni ya mgokana miraa. So familia yetu pia yavunjika kwa sababu ya hii maafa. Kwa hivyo tukue na jad inshallah, tutengeneze moyo wetu sisi mashekhe. Mimi hata silaumu mtu mwingine, na kule nimesema na bado nitarudia, shida ni mashekhe. Wazazi pia wawajibike. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Katika hiyo hadith ulama ni mas'ul anil umma, wao warathatul anbiya, hawa ndio wamerithi watume. Kwa hivyo inshallah taala tuwe na ghera, tuwe na ghera ya kuhami umma yetu, kwa sababu kesho tuondoke sisi.
Wote ni wazee, tuondoke, tuache umma, hakuna umma tena. Hebu niambie, aibu gani mbele ya Allah? Maswali gani tutakuwa naye mbele ya Allah? Jibu gani tutakuwa naye mbele ya Allah? Jibu letu itakuwa namna gani juu ya umma? Na sisi ndio masabih ya umma, masabih al-umma, sisi ndio torch ya umma yenye kuwamulikia. Angalieni hapa iko shida, hapa iko shimo, hapa usiangukeni, hapa usifanye, kwa sababu tuko na nur ambaye ni Quran na Sunna. Kwa hayo machache, insha Allah tushikamane, tusahau difference zetu za kimadhehebu, tusahau difference zetu za kikabila, tusahau difference zetu tumetoka wapi, tupiganani na janga ambaye itakuja kumaliza mustakbal ya umma. Wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nisameheni kwa kuiba kidogo madakika.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila kilicho na mwanzo hakikuwa na mwisho, hakikuina hakikosi kuwa na mwisho. Kiswahili jamaa si lugha yangu, lakini sasa ningependa tupeane certificates of appreciation kwa wale ambao wote wameweza kufanya bidii, na tunakumbushwa kuwa wale sponsors wetu tunawashukuru wote, ikiwemo Al-Ihsan TV. Namuona ndugu yetu Brother Abdallah is here with us, representative huko. Asanteni sana. Kuna Mani Italiani tumeambiwa, kuna nani mwingine? Sufi Shapi, Khalid Shapi, right? Khalid Shapi na wale all well wishers ambao kwamba wameweza kufanikisha jambo kama hili, tunawashukuru sana. Kabla sijaingia kumuita one of the representative ama kadhi wetu aje atutolee hizi certificate, tumepata salamu tu kutoka kwa Mewa Sheikh Salim yuko pale, kuwa wana online tuition zao ambazo zitaanza leo. So kuna watoto wenu ambao wote wataka hizo online tuition, basi leo Mewa inshallah watakuwa wataanzisha hiyo. Asante sana. So Chief Kadhi, Kadhi fadhali. Wa kwanza kabisa itakuwa ni Honorable Sajjad Muhammad Ali Rashid. Chama na mipango hii on a strategic way. Hapa hapa. Kisha Mselem Amin. Mselem Amin, mzee wetu Mselem Amin, mashallah. Takbir. Kisha tuko naye Ali Said Al-Mandri. Ali Said Al-Mandri si mwingine bali ni Babu Ali. Antaita. Baendelea. Yeah. Here we are.
Here we are.
Aya.
Mwingine atoe.
Ile kioko iko. Aya, sawa. Asante sana.
Mbwana.
Mbwana, Mr. Mbwana. Na mwanzo tulisahau kutaja chairman wa OTRA, atusamee. Tuliona he is among the team, but kumbe amekuja ku represent OTRA. Thank you very much, Mr. Mbwana.
Sasa mimi nitaomba dakika moja, maanake hamkunipa pale, tafadhali.
Pole pole.
Nafikiria hino.
Hii pia yote yote nataka hii.
Nitaombea radhi kitu kimoja ambacho hatukuweza ku raise up ni kuomba county. Mahmud, yuko wapi Mahmud? Kuomba county iandike watoto wetu kazi, lakini kutumia sports. Watoto wote wafanye sports as part of the activity, ili wakipata kule lazima makocha waandikie recommendation, wamekaa hapa 6 months ili wako physically fit away from the stimulus. Shukran. Sasa wanipa.
Yani Hasnain.
Okay.
Asante sana.
Si hapa. Njoo.
Hasnain Mohamed Hasham. Hasnain Mohamed Hasham. Kisha Mr. Mbwana nafikiri usimame hapo.
Nani? Koko?
Usimame hapa kwa huko. Muhammad nani? Hamid Salim Baghozi. Hamid Salim Baghozi. Ngoja kisha.
Huyu tampa.
Kisha Muhammad Abdallah Mahrus atapewa na Promod, Muhammad Promod. Aya. Asante Sheikh Mbwana, shukran. Sasa tutampisha Sheikh Yusuf ambaye atampa Promod. Rafiki yake mkubwa sana mashallah. Shukran Muhammad, shukran. Aya. Mwingine? Aya. So tumuite imamu wetu hapa Ustadh Muhammad, fadhali. Tatupa Muhammad Jalal Khan. Muhammad Ustadh Badi, pole Ustadh Badi. Muhammad Jalal Khan. Sekretari Muhammad Jalal Khan. Huyu ndo nasikia huwa yaruka ruka huyu. He is the inventor of that pakao, sio? Haya, mwingine? Tumuite nani? Haya, shukran. Sheikh Dor. Na hii itakwenda special. Omar M Kioko. Omar M Kioko. Takbir. Kioko yuko hivi hivi toka mimi na miaka 3, yeye yuko hivi hivi mpaka leo na miaka 30, mashallah azeeki yeye. Takbir. Alhamdulillah. Mashallah, mashallah. Aha. Acha sasa baki yeye pale. Tumpe nani? Nani?
Faris. Faris.
Faris Sagar. Faris Sagar. Coach Faris Sagar namna hiyo. Fadhali. Nani mwingine?
Mwenye.
Shamaliza. Subhanallah. Kalim Adamji. Kalim Adamji. Takbir. Vijana pia hawajawachwa nyuma, wako kwenye hii komiti ya Makadara. Kisha. Aya. Asante sana Sheikh Dor. Tungependa kumwita Sheikh Muhdhar Khitami. Kasim Omar Muhammad. Kasim Omar Muhammad. Na inshallah kwa wanawake tupate representative moja hapo, kisha alafu tutapeana hizi certificate zao. Nani mwingine?
Khamis Baghazal.
Khamis Ramadhan Baghazal. Pande ule. Coach Khamis Baghazal. Mashallah. Iweke hivi. Na mwisho.
Mahmud.
Aya. Tapewa Sheikh Muhammad Saleh Bawazir. Muhammad Saleh Bawazir, representative wake Mr. Mamu atachukua. Aya. Tumebakisha kidogo certificate za wanawake tu tupeane, kisha alafu tupate dua ya mwisho. So upande wa wanawake sasa mimi siwezi. Nani tata? Aya, nimearifiwa kuwa Mama Farida Bawazir ndio atakuwa mwenye kutoa hizi certificate. Wa kwanza inshallah atakuwa Riziki Zubair. Riziki Zubair. Bashira, Bashira njoo hapa. Riziki Zubair ndio chair lady hapo. Wa pili atakuwa Bashira Hussein. Bashira Hussein. Mimi nitashika sawa. Bashira Hussein. Vice Chair Lady Bashira Hussein. Bashira, ningependa tu usimame hapa so inakuwa rahisi kupeana hizi certificate. Salma Mbarak. Salma Mbarak. Bashira shika. Salma Mbarak. Yes. Mwingine na? Farida Said Awad. Farida Said Awad. Takbir. Takbir.
Wahida Ali, akifuatiwa na Wahida Ali. Takbir. Tulisema wanawake pia hawajawachwa nyuma kabisa. Alafu Huda Abed, Huda Abed. Takbir. Chiku Abdul Majid, eh? Abdul Mujib, eh? Chiku Abdul Mujib. Akifuatiwa na Hafsa Hanzwan, Hafsa Hanzwan. Na insha Allah wa mwisho ni Amina Hadi. Wa mwisho itakuwa ni Amina Hadi.
Wa Baluchi, yule imamu wa Baluchi aite mtu alafu tutie dua tumalize.
So yeye aje, hatuwezi kupenda kuzungumza maana yake mtu
Ashazungumza yeye, ita tu kwa sababu kama shekhe wetu hapa.
yeye aje. Haya.
Shana leo tumpe hiyo
Sa. Haya sasa, alhamdulillah tumefika kilele ya grand opening yetu. Tumesikia speech tofauti tofauti, na insha Allah sasa ni wakati kama mashekhe walivyosema, is time for action. Tumezungumza sana, lakini sasa tunakwenda wakati wa action, wakati ambao kwamba ni kutumia akili zetu sana na kubadilisha umma wetu wa Kiislamu na Mombasa yetu kwa jumla. Sasa ningependa kumuita
hiyo, alafu tukishamaliza taita tusimame hapo online tupige sote pia.
picha moja. Sawa sawa.
Wengine wataka kurudi
Nizar. Aya, ningependa kumuita Sheikh Nizar ili atatuongoza na hii ya dua atatuongoza. Alafu baada ya tukishapata dua, sote ambao uko hapa kwenye hii main dais tutashuka hapa so that tupate a group photo. Yani iwe ni a declaration kabisa ya adala kabisa. Takbir! Takbir! Kusema hivyo Abu Hamza wasikia raha na wanakutaja adala tu. Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nimekaribishwa au nimekalifishwa kuja kutia dua, lakini kuna chungu nzima hapa walionizidi mashehe zangu na viongozi wazee. Nimeona nafasi hii pia pana ndugu yangu mkubwa wangu mstahili ambao kwamba siwezi kutia dua mbele yake, kwa hivyo ningemuomba yeye ndo aje ahitimishe kwa dua insha Allah. Wengi wamezungumza naye pia aonekane akitia dua insha Allah. Ustadh Badi, nakuomba dua utie wewe. Tia dua. Ndote dua. Enuka baba.
Shukran, jazakallahu khair. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ya Allah inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad-dunya wal akhirah wa nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa nas'aluka mimma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa nasta'idhuka wa nastahfidhuka mimma istahfadha minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam faj'al 'aqibatana rashadan ya arhamar rahimin ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin irhamna birahmatika wa'inna ala ta'atika wa dhikrika wa husni ibadatika ya aman al-khaifin aminna mimma nakhaf ya aman al-khaifin sallimna mimma nakhaf ya aman al-khaifin najjina mimma nakhaf. Allahumma rabbana anzil as-sakinata fi qulubina wa anzil as-sakinata fi buldanina wa anzil as-sakinata fi awladina wa anzil as-sakinata fi ashiratina wa anzil as-sakinata fi ikhwanina aslihna wa aslih qulubana أصلحنا وأصلح بلداننا، أصلحنا وأصلح إخواننا وعشيرتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran. Aya, tujeni mbele hapa tupige hii picha. Alafu wale ambao kwamba leo tukiangalia mashallah kuna watu wenye kutoa zile tents. Kuna hizi viti ambazo Ridwan Deka wametupa. Kisha alafu kuna huyu ambaye amefanya this beautification, jina napewa sasa hivi ninasahau. Aitwa nani vile? BIY pia ameweza kupamba kitu kama hii free of charge yote. Haya, naomba tupigeni picha na salamu za Mewa. Na pia kuna mtu mmoja muhimu sana, kuna mtu mmoja muhimu sana tumemsahau. Naomba hii watu wakishasimama kwenye picha vizuri ndo nataka niseme hivi. Nafikiri Fauzi yuko vizuri, naomba nisikizwe.
Alafu uwaambie wakimaliza pale vile kaita kidogo.
Sawa sawa, taambia. Sasa kuna kijana wetu mmoja tumemsahau, na hii ni kwa hali ya kazi. Huyu kijana Habib kidogo nyimbo please. Huyu kijana wetu ndio ukimwangalia hapa, he is the ground manager mashallah. Ukiona security iko tight nini, he is always here, always available. So huyu certificate yake tumesahau pia, lakini nitamuita hapa aje hapa ndugu yetu J. Huyu J ndio ground manager wetu hapa, mbio zote huyu kijana yuko juu yani. Kwa hivyo takbir. Basi inshallah tumuombee Mungu, Mungu ampe nguvu hivi hivi, awe mwenye kujitolea hivi hivi. Asante sana, thank you, tunakutambua. Alafu ya mwisho kabisa, naam. Ngoja ngoja ngoja. Oh, hebu ngoja tumsikize Sheikh Yusuf please. Tulieni please. Wait. Kitu kibaya sana. Abu Shuraim na Eki with Youth. Mwanzo Abu Shuraim everything. Ye mwanzo ndo amekuwa Red Cross wa yani Mombasa hii leo. Kila kitu, mgonjwa Abu Shuraim, mtu anaanguka Abu Shuraim, kuna mahali kwa taka kusaidiwa Abu Shuraim. Sasa Abu Shuraim huyu mmoja, lakini angalia Mwenyezi Mungu inshallah atampa nguvu ili from where he is Allah subhanahu wa ta'ala amelevate iwe sasa ile ni company sasa, kila mtu CSR Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu amweke. Basi nafikiri sasa announcement moja ya Mewa. Mewa wamesema they have facility ambayo kwamba mtu yoyote anataka kwenda kusoma kule, they have the library, na for more information please we visit them there. Haya sasa wale wapiga picha tafadhali tupeni ile namna ya kupiga picha, tupige alafu ishe. Hataki mgoka. Sawa. Sasa tuseme nini?
Here we are.
Here we are. Hiyo sasa hii ndio itakuwa, wacha nimpe Babu Ali. Wacha nimpe Babu Ali.
Here we are, hatutaki Muguka.
Haya sasa hivi, sasa hivi. Haya bismillah.
Here we are. Saying no to Muguka. Here we are. Saying Marufuku Miraa. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Ah, that's the message.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.